Niongee kanisa. Kanisa ni neno la Kiyunani, ni neno la Kilatini, ni neno la Kigiriki likiwa na maana ya watu walioitwa au kusanyiko la watu walioitwa. Wameitwa wapi? Wameitwa kutoka dhambini waje ndani ya nyumba ya Mungu wamjengee Bwana madhabahu na kumtumikia. Kama unanielewa sema amen. Shika mkono mwenzio, mwambie wewe ni madhabahu ya Bwana. Mshike mwenzio mkono, mwambie wewe umeitwa. Shika mwingine mkono, mwambie hujaitwa kuleta umbea. Mwambie hujaitwa kuleta umbea wala hujaitwa kuleta majungu. Mwambie umeitwa kumjengea Bwana madhabahu. Kuna mtu ananielewa anachokisema? Kuna watu wako hapa kuimba haimbi, kufagia kanisa hafagii, kunena kwa lugha haneni, kutoa pepo hatoi, kubariki wenzao habariki, na yupo kanisani ametulia. Wewe ni sawa na jiwe la baharini lililopigwa maji kwa muda mrefu na limeota ukungu, linasubiria watu wajigonge, wateleze, wadumbukie baharini. Na kuambia leo unageuka, badala ya kuwa jiwe unakuwa mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Badala ya kuwa jiwe unakuwa mtumishi wa Bwana. Kama unanielewa sema amina. Kanisa ni nini? Kanisa ni jumla ya watu waliopewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kitabu cha Yohana 1:12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Niseme nisiseme? Mtoto wa nyoka na yeye ni mtoto wa simba, na yeye ni mtoto wa chura, na yeye ni mtoto wa Yesu. Je, na yeye ni kayesu kadogo.
Yesu. Yes.
Mgonga kifua, sema mimi ni mtoto wa Mungu. Kuna mtu mmoja hanielewe, sema mimi ni mtoto wa Mungu. Hebu simama waambie watu watatu wanne kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Rekapashekete ramasatakashetete rayabakoteleboza raplekande bashinda bayate rabosekete. Naomba tuketi, watoto wa Mungu, mikono juu, mshangilie Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kanisa ni watu walio na uwezo, waliopewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama Mungu haugui na wewe hautakiwi kuugua. Kuna mtu anielewi? Niseme nisiseme? Kama Yesu hajaenda hospitali na kutoa tako ili achomwe sindano tu, maana yake na wewe hautakiwi kufanya hivyo. Simaanishi kwamba ukiugua usiende kule. Jinsi uwezo unapopanda ndani yako ndivyo unavyoendelea kujitambua. Jinsi unavyoendelea kujitambua ndivyo unavyoanza kuoperate. Kuna mtu ananielewa anachokisema? Kanisa ni watu wenye uwezo. Leo hii tumekuwa na kanisa ambalo washirika hawana uwezo. Ule uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu haupo ndani. Tuna wachungaji wasio na huo uwezo, lakini hapa panatia moyo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Tuweke pale
Shika mwenzio mkono, sema zege linaanza kupanda taratibu.
kubariki
Shika mwingine mkono, mwambie ukilala una matatizo wewe. Nipasuke nisipasuke? Pasuka. Haleluya. Huo uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ndio unatusababisha tutende makuu. Naomba usome Zaburi 60:12. Nisomee haraka kwa spidi.
daya basotalabalesi.
Zaburi 60 mstari wa 12 unasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Ndio. Kwa mimi nabadilisha. Kwa uwezo wa Mungu ulio ndani yetu. Endelea.
Tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Karabasekete. Huwezi kuwakanyaga watesi. Haleluya. Huwezi kuwakanyaga watesi kama uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu haumo ndani. Huu uwezo unakusababisha upite juu ya vichwa vya watu puchu puchu, wanabaki na labda umepita mbele yako. Ninasema pita mbele ya adui zako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pita mbele ya adui zako, niseme nisiseme? Wanaokudharau wakusalimie kwa heshima.
Tujalama. Nisikie. Sisi ni watakatifu. Mwambie mwenzio, mwambie hata kama unanidai wewe ni mtakatifu wa Bwana. Mgeukie mwingine mwambie hata kama tunadaiana hisa wewe ni mtakatifu wa Bwana. Nisikie, nakupa siri mtu mmoja mwenye akili anase hiyo. Mbinguni wenye uhai wanne na wazee 24 wanaabudu, wanasema mtakatifu, mtakatifu ndiyo Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana Mungu wa majeshi. Wanafanya hivyo masaa 24. Maana yake ni nini? Uwezo wa kifalme ukiwa ndani yako, jinsi Mungu anavyoabudiwa, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana wa majeshi, watu watakuja kwako, watake wasitake, watasema mtakatifu, yes, mtakatifu, yes, ndiye Bwana Mungu wa majeshi. Yes. Hawakupigii magoti wewe, wanapigia magoti uwezo. Niseme nisiseme? Sema. Nilonge nisilonge? Mshike mwenzio mkono, mwambie ukitaka heshima unahitaji uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kuna mtu ananielewa anachokisema? Nenda kaheshimiwe kwa jina la Yesu. Nenda kaheshimiwe kwa jina la Yesu. Rapo sekete. Kanisa ni nini? Kanisa naongelea ni mtu yule aliyefanyika kuwa mtoto wa nani? Alipewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, na kwa uwezo huo tunatenda makuu. Ninaona makuu mlioyaona hapa yakitokea, makuu na makuu na makuu na makuu. Oh. Kanisa hili hawajui kushangilia. Nasema makuu mlioyaona ni cha mtoto. Yes. Haleluya. Makuu mlioyaona ni cha mtoto. Ngoma nzito zinakuja mbele ya safari.
Amen.
Maana ujumbe huu nimeambiwa nije kusema. Haleluya. Hey! Niseme nisiseme?
Sema.
Mchawi aliyekuwa na kuroga kuanzia leo, kufa na afe.
Kufa na afe.
Wapigwe wasipigwe?
Wapigwe.
Uwezo huu wa kufanyika watoto wa Mungu, uwezo huu unawakomesha adui zetu. Kuna mtu yuko hapa anafuatiliwa kwenye uchumi. Kuna mtu yuko hapa unafuatiliwa kwenye afya yako. Nasema hilo vazi la magonjwa, hilo vazi linavuliwa leo. Hilo vazi la magonjwa, hilo vazi linavuliwa leo. Niseme nisiseme?
Sema.
Tuna uwezo wa kifalme ndani yetu. Tuna uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Nasikitika kule Agano la Kale tulikuwa tunasema Baba, mimi ni mdudu mdogo nimekuja mbele zako. Tulikuwa tujajua EPRC we ulakoze chane, kwa sababu imetufanya tujue kwamba ndani yetu tuna uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Yes.
Mshike mwenzio mkono, mwambie kaa na mimi vizuri, naweza kuwa bosi wako hivi karibuni.
Kwa bosi wako
Mshike mwingine mkono, mwambie usinichukulie poa.
usinichukulie poa.
Muda sio mrefu naweza kuwa bosi wako.
Sio mrefu naweza kuwa bosi wako.
Kuna mtu ananielewa anachokisema?
Yeah.
Kuna mtu ananielewa anachokisema?
Yes.
Kinachotufanya tuwe na kiburi si kwa sababu tumesoma, si kwa sababu tunajua kuimba, si kwa sababu tunajua kunena kwa lugha. Kuna uwezo. Kuna uwezo wa kufanyika watoto umeachiliwa ndani yetu. Leo kama ulikuwa umeanza ku network mchele mchele, huu uwezo unaachiliwa kwa upya. Maana uwezo unaachiliwa tena kwa upya. Mungu ananiambia hili kanisa ni kanisa ambalo linataka matokeo chanya, lazima wajue hizi siri. Kuna mtu ananielewa anachokisema? Na kwa taarifa yako sema ehe.
Ehe.
Ishi vizuri na pastor, kwa sababu muda sio mrefu kumuona itakuwa paka appointment.
Ndio, ndivyo ilivyo kabisa kabisa.
Kanisa ni nini? Kanisa ni nini, watu wa Mungu? Nikupe hata maana tatu za kanisa afu ndio nielekee huko. Sasa muda wa pastor. Amen.
Dakika 4. Naambiwa nimalize na dakika 10. Tamka neno. Tamka neno Baba. Amen. Sema amen.
Amen.
Kanisa ni nini? Kanisa ni watu waliohamishwa kutoka katika nguvu za giza wakaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Yes.
Dogo inuka.
Yes.
Njoo na kiti. Naomba viti viwili. Chukua kiti kingine. Weka kule. Hapo hapo. Kaa. Piga na 4. Wakolosai 1:13 na 14 nisomee haraka. Alafu niende kwenye maadui.
Mozarabasia.
Wakolosai 1:13.
Soma.
Neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza.
Ndio. Jamani, nani alituokoa huyo?
Yesu.
Nasema ni nani?
Yesu kutoka katika nguvu za giza.
Alituokoa wapi? Kwa nini nguvu za giza bado zinashambulia watu na wakati alituokoa?